Mchungaji Mungu akutumie tena kwa neno la jioni. Tushangilie neno la Mungu hakika. Tushangilie kwa mkato sana sana sana. Neno la Mungu tushangilie. Gloire à toi Jésus. Amen. Karibu.
Nawatakia jioni njema ya baraka, ya neema na amani. Ambia aliye pembeni, 19 iko inasogea tu polepole. Ni watu ndio walisema, lakini Mungu naye alisema. Ndio ile. Huko vitu fulani yenye napenda niwaambie. Tukwe tunaepuka kuwa ba negativist. Ba negativist. Alikusomea pamoja ndio ujue ile. Kila kitu haiwezekani, haiwezekani. Kwa njia ya neno la Mungu tulishadepase ile. Kwao haiwezekani. Marko sura 10 aya 27, siyasoma bado. Kwa wanadamu hiyo haiwezekani, lakini kwa Mungu yote inawezekana. Mwepuke kuwa wanegativiste. Mkumbuke kwamba leo ni tarehe 19 ya mwezi ya 12. Yaani kunabakia siku ngapi mwaka uishe basi? Siku 12 basi. Si ndio? Sasa Biblia ni wazi inasema akulindaye hasinzii usiku wala mchana. Kama vile milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anawazunguka watu wake. Biblia hainyamazie pale tangu sasa na hata milele. Aye tu Mungu alitulinda tangu le 1er janvier, kisha tunashe leo le 19. Haoni kama hii nayo ni kukosa matumaini kwa Mungu. Amen. Sasa wazee yangu wakati niliwaambia mimi naenda Goma kwa siku 3 na kisha ninarudia. Sasa wakaniambia unasahau kama le 19 itakukuta kule. Sasa mimi nikamwambia le 19 ni tarehe sasa, tarehe zingine Baba ametupa kuzitawala. Tunazimiliki. Lazima tuambie le 19 wewe tunakugeuza, wewe ni sawa sawa na le 15 na le 16 na le 17 na le 19. Ni wote ni sawa na tunawavuka na tunatembea kwa neno. Amen. Neno la pili mbele tusome neno la Mungu. Katika maabudu Mungu anafungua watu. Katika kusifu na kuabudu Mungu anafungua watu. Mkono wa Mungu unatembea, wapona wanapona, wakujibiwa wanajibiwa, na mbingu zinakumbuka na zinatusemesha. Kumbukeni hapa niliwaambia kwamba kuna vitu vitatu huwezi kutenganisha: sadaka, ibada, maabudu. Ile ni kitu moja. Mnaelewa? Kiteolojia, sadaka na ibada na maabudu ni kitu moja. Sadaka, ibada, maabudu, ile ndio wanaita ibada. Mwenye haelewi Kiswahili anafikiri nasema tautology. Sadaka, maabudu, ibada, ile ndio ibada. Mkifanya ibada bila sadaka haiko ibada hai. Mkifanya ibada bila maabudu, ibada mufu. Amen. Nasema amen. Sehemu zingine zote zinatuelekea sisi. Ya sifa na maabudu ni ya Mungu sasa. Katika ibada yetu ile ndio sehemu yake. Amen. Wapentekoste wakitoka nyumbani kwenda kanisani wanatumikisha ile term. Unaenda wapi? Naenda abudu. Maana yake anaenda wapi mzee Rafael? Muibada. Niliwaambia hiyo wakati nilipitaka hapa kumisho ya mwezi ya 11. Wakati tunaabudu uko na jiaranje upotee. Mnaelewa? Mnazania siwezi malizia pale na tunaenda. Wakati tunasifu na tunaabudu, uko na jiaranje, uko na jikaza, wewe ufanye nini? Upotee.
Ni kusema hata unafungula macho lakini huonekane unafunga macho. Hauoni mtu yeyote na haujioni wewe mwenyewe. Sasa mmoja tu njoo anafanya nini? Anaonekana ile wakati. Mungu muumba wa mbingu na nchi aliyekuumba wewe. Kamera akikuya hapa mtambeba kukichwa. Mimi nasema uongo? Niliingia deta leo nilipanda mubaya asubuhi. Ndio walisema warushe basi wafunge. Kisha mimi nikafurahi rushe mzuri mzuri. Sasa nilifika kwa nikasema kumbe nilipatia vie carte ya rouge na sikuelewa. Ya départ na sikuelewa. Kumbe inafaa nibadilishe magharibi. Basi nifungie kwa watu. Ni nani angelitufunga? Angefunga ni wote. Mngelisikia kama wananifunga, nyinyi mngelifanya sasa ile macho wangelifanya vile. Bahati yao hawakuifanya. Amen. Uliza ile pembeni, juu ya nini unajiwaziaka saa ya kuabudu? Juu ya nini tujiwazie? Mko mnaacha mafiere mu nyumba ya Mungu. Ulitoka mbali. Mungu alikutosha mbali. Mungu huyu anakuambia Mungu, hii bora alituletea hapa hii kanisa imetutoa mbali. Tulikuwa kitu. Tulikuwa kitu. Nilipea kuamini Yesu kuingia mkanisa. Na sisi tumekuwa watu. Sisi tunaeleweka. Haone kama ulipata chance. Ulifanya mkahaba na magonjwa hayakuwa mingi. Ukaokoka mbele hayakolea magonjwa. Sikuna kumbuka ile. Yesu ulifanya mkahaba Mungu akakuokoa kabla hujagonjwa ile miezi 6 sema. Tushukuru kwa ile. Amen. Nasema amen. Mko mnajikaza muabudu Mungu jinsi inawezekana. Ukifika kwetu unaweza shangaa. Nyinyi mko wa mingi zaidi hivi. Mimi tukiabudu tawaza ni soko ya Kadutu yote ndio ilishakuwa. Si tukiabudu kwa wakati vinanipanda. Basi yote vinamwambia ale. Mwache mwenye madhabahu yake. Mwache Mungu kule kwa madhabahu yake. Si moja. Hata ujue kupiga pedo, pastor nitakupatia utapiga maupatu. Mimi nasigabula. Ndio naona mama wanaanza zipika vya hivi. Leo hakuna shida, watu wanapiga. Na anatukuzwa vile. Na anasifiwa vile. Ile nayo ni alama mojawapo ya kuonyesha tumeokoka na tumekomaa. Mtoto yangu tu mimi niliokoka mapema. Nilifanya tu michezo mitatu mtoto yangu. Ya ngumi ya kipasi, ya kabumbu, na ya kucheza, ya muziki. Nilikuwa kadogo mu orchestre moja. Nazibula kono sayansi yangu. Mimi sasa mchungaji naanza nipatia ma maîtrise kidogo. Na sasa naanza sikia ninakuya na kumbuka. Mimi najimaîtrise kwanza, mimi naachia ma mimi kuna wakati mimi nasahau waka. Na wakati mimi nasahau waka. Basi ndio nasema niambie na wale sebie. Ulidansula leo. Tuache pale. Lakini Mungu awabariki. Nasema Mungu awabariki. Ambia aliyepembeni, neno la Mungu limetupa kutawala. Mwaka tutamaliza kwa amani. Mwaka tutamaliza kwa neema. Mungu ametupa kutawala. 30 jours haikukuya bure. Huko bibilituma 30 jours inakuya. Na mimi Mungu akanifanya nianze. Tuseme kweli, eske simalize? Mwenye anapinga tie kidole yuko. Nilipiga 30 na mimi pamoja na mimi. Tutamaliza. Shuti ya retrait kuguichet njo tuko tunazungumzia. Condition ya retrait Pale alituambia malile neno, moyo wangu utakuwa hapa, macho yangu yatakuwa hapa, masikio yangu yatakuwa hapa, jina langu litakuwa hapa. Samia ile pembeni mwambie hapa ndio kugishe ya retrait. Hatutaenda retire kwenye hatukudepose. Watatuona bayuma. Watatusoma unaenda kumekeni unakuwa wanyawera. Watakusoma wewe. Si Mungu awawezeshe muelewe kwamba yote humu njoo mwetu. Humu njoo mwetu, humu hakuna kutoka. Amen. Na sharti ya kwanza tusome Mambo ya Nyakati ya ngapi tuko tunasoma? Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7. Condition yetu iko ku 14. Sura 7, Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 aya ya 14. Naisoma katika jina la Yesu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. 17, 15. Sasa macho yangu yatafanya nini? Iko saa tuko pamoja. Macho yangu na masikio yangu, maombi ya watu waombao mahali hapa. 16. Kwa maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Amena. Shangilia neno la Bwana ikiwa na furaha. Ziko ine: kujinyenyekesha, kuomba, kutafuta uso wa Baba, kuacha njia mbaya. Narudilia: kujinyenyekeza, kuomba, kutafuta uso wa Mungu, kuacha njia mbaya. Ambia aliye pembeni, timiza ile. Nimeihubiri kwa neno kama ujumbe ulio hai, na sauti ya Roho Mtakatifu imeikamilisha kwamba Mungu amesikia, lakini inaomba sasa wewe nyenyekea, tulia, chunga muda wako, wacha maharaka haraka, wacha mapupa, wacha maelezo, chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Tulifanya mailistrasio asubuhi na mlielewa. Ya pili, kuomba. Ndio naeleza jioni. Kwa nini Mungu aseme nimesikia ulioyaomba, lakini tena aseme ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu? Ni kusema Mungu anatofautisha, anataka aoneshe kusikia ni jambo moja na kutenda ni jambo lingine. Ninaweza sikia me sanga reagi ni uchaguzi sasa, ni sheria, ni shuruti kusudi waretire ni carte d'identité, ni sheke. Amen. Nimesikia lakini maombi, lakini sharti ya pili tena na waombe. Ndio kusema nimesikia maombi lakini waombe. Unajieleza Injili ya Yesu kama Luka ameandika sura ngapi? 18 aya ya kwanza, kisha tunaendelea. Nani amepata? Utafika 7.
Tunasoma Injili ya Luka,
Haiko ya Luka, Injili ya Yesu kama Luka ameandika.
Injili ya Yesu kama Luka aliandika, sura 18
Bala. Talidanganya kwa nasikia. 18
mstari wa kwanza hadi wa 3
Nimesema hadi wa 7.
hadi wa 7. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ufike utafika 8.
Akawaambia mfano,
Twende.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote,
Mfano gani? Hauyamaliza.
wala wasikate tamaa.
Pumzika. Usikilize. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa, verbe falloir. En d'autres termes, iko imperatif. Utake usipotaka utaomba. Na Mungu akiona umezembea hauombi, ataleta kitisho, utaomba. Mwenye sio nataka ataelewa lile neno. Salia aliye pembeni mwambie acha kuomba mtrati juu Mungu anataka na kesho uombe tena. Benye wanajua ya kwamba tunamaliza prière le 4e, le 21, utalamulia peupe, utasogea mua ya kichuchu. Baba elewe wanakuwa disi. Baba amesema nimesikia uliyoiomba mtrati juu, lakini sharti la kwanza unyenyekee. Le 22 nikuone tena kwa magoti. Le 23 nikuone. Le 24 nikuone. Le 25 iko moja, iko continuel. Imewapasa kuomba Mungu siku ngapi? Bila kukata tamaa, bila kukoma.
Bila kukoma.
Usiku Baba niko hapa, mchana Baba niko hapa, bunakucha nashukuru Mungu nimeamka, lakini kumbuka siku 30 unaenda kazini, nafika mjini unasema Baba umenisaidia kuingia mwa hii ofisi leo, nataka kufanya kazi, lakini kumbuka pia ulituambia ile siku ya letra ya 30 jours yetu, mchana inapita, usiketi bado chupa za mai ni mbili, utakuwa kuna moja. Kazi inaisha, unarudia magharibi, napiga magoti, mwambia utukuzwe Baba, umenilinda kwa mchana wa leo. Hizi mabirozi moja na maframaso umenilinda, nimerudia kwa neema Bwana yangu, angali watoto bibi bangali, lakini Baba kumbuka. Samia nimemwambia ile ndio tabia utatembea nayo kisha hapa. Wacheni fujo ya kusema waombaji. Kila Mkristo ni mwombaji. Haujuaje ile niye? Imewapasa. Que tu veux ou que tu ne veux pas, de gré ou de force, qu'il pleuve ou qu'il neige. Utake usipotaka. Mwombaji wewe Bwana. Sile Rafaeli, nipatie kazi. Sasa unaingia mkazi, unaingia na maframaso. Watakushitula kitu, unaikala pilipili, hautaomba. Utulize shida ingine tulitumika mbio za vile. Unafungula hapo kwenye mkono inapooza. Ndani ya kanisa. Haiko hapa ndio tena tunatia aibu za watu wengi. Tulize. Maisha yenyewe nikwambia asubuhi, maisha ilinichonga na ilinifunza kuomba. Sasa kama ningelizaifuka, bachana hawako wameomba, bashangazi ndio wanibembeleze. Majaliwa haiko mama, mtu anionee huruma. Baba nipatie ndoa, utapata ndoa, utabarikiwa. Lakini sasa unaingia ndoa miezi 2 3 ile, nisaidie mzee Hassan. Baba nipatie. Au yakuwa muombaji. Sasa mimba inaingia wapi? Si utazaa. Sana zaliwa usiku haitasinzia. Wameanza niona. Pole. Yeah. Hautaomba.
Ikiwa sisi tu wana, ametupatia Roho aliyaye ndani yetu, Aba, yaani Baba. Watoto wakikawia hawaamuki, hausikii fujo yao kiwanjani. Tunaendaka kwenye vyumba vyao tunatokee. Mlikufia humu nyewe watoto. Haiko tu vile tunasemaka, mbona hamsemi? Je, mmekufia humu? Kwa sababu natamani usikie sauti yao. Mungu anataka bidii asikie tuseme Baba. Treze asikie tunasema Baba. 14 asikie tena tunasema Baba. Ambia aliye pembeni, ile ni alama kwamba uko hai. Usimwogope, mwambie ile ni alama kwamba ochizine ungali hai. Mbona kwa sasa eleweki? Vile ndio mnaelewaka. Asante. Maombi. Maombi. Usiketi utasikia leo. Maombi ndio uhai wa kanisa, ndio uhai wa watumishi, ndio uzima wetu. Ile ndio kupiga magoti tunaomba Baba katika jina la Yesu Kristo. Kumbe pumzi.
Amen, amen.
Sauti inapanda. Na Mungu anasema juu ya mbingu nyota hapo inafika kabisa.
Najua maombi ya Mungu
Kunyamaza hauombi ni kumwambia Baba nimekufa. Aliye na roho Mungu atanielewa. Ili kutokufunga na kutokukesha na kutokulia, kutokuomba ni alama ya ufu mbele ya Mungu. Makanisa zenye hazina maombi unazijua. Miujiza ya Mungu haiko ndani. Kumbukeni shauri langu la jana niliwaambia Mungu anatamani watu wafanyie miujiza. Leo ni parlo. Mungu ana majibu isiyokuwa na maulizo.
Amen, amen.
Nifikiri mtu mmoja atasimama hapa ajitekea aseme Baba mimi nakuja na yangu. Hivi niko nawaambia mbingu zinajaa majibu. Zinajaa vitu yenye havijaombwa. Nikisema mimi ninajua si mtu aombe. Nipatie kwa hili. Niliwaambia kwamba kuwaje yangu niligonjwa crise cardiaque. Mu 2014 niligonjwa crise cardiaque. Ni Mungu aliacha nigonjwe ndio aonyeshe kama ni Mungu.
Kabisa.
Pastor Sori ni mganga. Miaka yangu sitaisema tu mtanipatia kazi. Basi niyaseme hapa. Lakini wewe uko chini angalia sikia kweli unaona niko na maride. Nina sirikeke mimi nishakomala sana. Projet. Mais petit mais pesant. Mais baba aliacha crise cardiaque inipige. Moyo uko inatembea sawa saa ya disco. Kusema sisemi, kutembea sitembei. Masumu, mapoazo za kila leo. Mishipa yote ikaregea. Nikazeeka mapema. Mwanaume sana yeye amwambia silete ndani ya chumvi. Hayetu. Nikasema yuko kutembelewa na pepo ya sachet kweli. Kumbe baba alitaka watu waombe na mimi mwenyewe niombe. Kwenye kitanda cha maumivu niliomba, na watu walionipenda walifanya mafungo isiyowezekana. Sasa nilipotea komandasio ende. Baba akaenda ende, wala mama wala shangazi wala miomba. Kwanza sasa alisema ende, nikazania ni tende ndio anasema. Tu sijui ende ndio wapi. Mimi sicheki. Maombi. Kama hatuombi mbingu zinakasirika. Zinapenda zisikie sauti yetu. Zisikie kwamba tungali wapi pale Salemu pale. Wapi pale watu wa Salemu wale. Wanani wale wazee wale. Wanani wale wanangu. Watoto 100 watakulalamika kwa hii kiwanja. Sauti.
Ya mtoto wako, roho ya ubaba ya uzazi itakwambia mtoto wangu analia. Hata wamama wanyonyesha mtoto akilia kifua kinamwambia mtoto analia. Hey, simseme ndio wapendwa, mtoto analia. Njoo ile sisi wa Kristo na Mungu. Tukiama tu kidogo mbingu zinakuwa alerte. Zinaelewa analia. Amen. Kama maombi yetu haifanyi miujiza, Mungu hawako Mungu. Maombi yetu lazima icree, igeuze impossible iwe possible, ifanye vyenye haviwezekani viwezekane, ibadilishe historia ya maisha, igeuze imani, itupatie dawa za kuvuka mipaka. Baba niambia, usiseme sana, usicheke sana, usifurahi sana, usikule ya chumvi, usiseme kutelefoni, usisome kitabu. Ai unatanizoea. Usi. Bado usi watajaza mtu ngapi? Ni maombi ya wateule. Kumbuka Kiswahili ya kule kwetu Tanzania bwana ushaka kwenda. Sasa ukakwenda huko, utasikiza wanakuambia hujafa hujaumbika. Nasema hivi, hujafa hujaumbika. Sasa ukishakufa unaelewa mimi naanza umbika. Hivi mimi nakufa, nasema nataka umbika. Mbona mimi niko nalalamika? Hata bila mikrofoni mimi naweza wafundisha. Ndio. Ndayama. Mesa ndamaliza ndawalipisha. Amjambo. Samia aliyependwa hii maombi yetu Mungu anatamani aijibie. Anatamani aijibie. Siku gani Nebukadneza angelielewaka kwamba yuko Mungu isipokuwa maombi ya Meshaki, Shadraka, Abednego. Wakaomba wakasema, Mungu tunakubali tuteketee, kama moja jina lako litukuzwe. Mungu akasema exauce. Njoo na mimi nijulikane. Kali maombi yetu hivi naenda patia Mungu jina tena. Ile napatia Mungu inamaliza jina. Nasema maombi yetu inaenda patia Mungu jina. Kuna mtu ananisikiza? Mwambie aliye pembeni, acha udhaifu ya maombi. Mwambie uko naombesha Mungu wewe, uko naombesha. Ile ndio sharti ya pili, kuomba. Nishajazwa, nishasahau.
Tunaendelesha mstari wa pili nasema, akasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Amen. Akasema moya mbili, hata mjibu ajali watu
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema,
jane moya aki
akimwendea endea.
mseme Kiswahili yenu ya Goma. Kumbe niko wanafunzi wazuri. Kulikuwa mwanamke mmoja mjane mwenye magumu, mwenye madosie, mwenye alipaswa kuiweza ni mfano. Sasa akakuwa anafanya nini? Kiswahili yangu, kumwendea endea. Sasa kama wewe ni mwanafunzi wa Mwira, so
Akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu.
nipe,
Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake.
mimi simchi Mungu wala lakini mwanamke huyu amenisumbua. Moja Bwana.
Haleluya. Sifa.
Unaelewa yeye nataka niwaambie. Mmefanya maombi.
Ya 30 jours. Mais inaomba sasa suivi, inaomba dérangement, inaomba kutokee, inaomba mahodi. Ulitasomea mwisisha hapa, unafungula kwanza mlango unaambia mie. Au kumbuke le 30 kisha ndio unakimbia. Masomo inaisha unapita humu tena. Unaambia lakini wewe Mungu mbona kwa sababu jifanyisha? Ushasahau. Simseme amina.
Amina.
Kumbuka tena ya ule mhubiri, jipitishe pitishe nyumbani mwa Mungu, Mungu akuone aseme neno. Amina. Siku mtaweza ile maombi, miujiza itawasindikiza. Ni maombi yenu ya dakika moja unakata, dakika mbili unakata. Juu tulisikia kuko prière ya 30 jours. Wewe wote, wewe wote, wewe wote, yaso yaso. Mbingu mara zimesema 30 jours itaisha, mimi nikuone tena le 22. Nikikuona le 22 utaingia kwa mstari. Mimi huko tena watano leo. Ushakuwa watatu. Ndio nilikuwa ninasema. Si Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko wa kwanza, wewe ulikuwa wa kwanza. Ulikuwa wa ngapi? Vile ndio ya mbingu inaenda. Ushakuwa wa kwanza. Ulikuwa wa ngapi wewe kwa ulikuwa unaenda? Leo ulikuwa wa ngapi sasa? Ndio kile kilichopita kuliko. Miujiza ya mbingu vile vinaendaka. Hivi tulikuwa tunaomba, unajua sekre ya imani. Sasa utatoka mwendo naambia Mungu, kama mimi ndio wa kwanza, nitoshe mbio. Niondolee wenzangu mboteaje. Sasa utafika leo kunyumba, piga magoti mwambie Mungu, kama mimi ndio niko mstari ya kwanza, unijilie kesho. Niondokee mwenzangu niko namzuia. Nimtokee mjia Baba. Na kama mimi wa pili, umjilie yule ndugu yangu wa kwanza haraka. Anipishe na mimi nipite. Sipige makofi niseme ndio.
Haleluya.
Ijapokuwa mimi simchi Mungu. Nilisoma Kifaransa leo ina wewe Kiswahili inasema ananiuzi. Au Faransa inasema anainuisha kichwa. Vile ndio Kifaransa yangu ilisema, sijui na nyinyi inasema eh. Na Kifaransa yangu inasema huyu mwanamke anainuisha kichwa. Anaambia kichwa yangu. Anaambulia kichwa. Sasa ule ni mwanadamu. Lakini Mungu yeye anaitika mauti yetu. Hamuone kwenye inaandikwa, msiache kope zangu kusinzia. Msiache. Mnilamushe. Mimi naweza shangaa kwamba mtu anaweza kusinzia kwa hii injili apata hivi. Tena ni magharibi. Niko naangalia huko nilishaona kwenye huko. Ndakushaki.
Soma.
Wewe.
Tunasoma lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake,
Nitampatia haki yake, akanichosha kwa kunijia daima.
asije akanichosha kwa kunijia daima.
Yesu akauliza,
Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kazi dhalimu.
akasema, kazi yule zalimu, je,
Je, na Mungu je hatawapatia haki wateule wake wanaomulilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
na usiku kwao? Simchape makofi.
Haleluya.
Nishakwambia ni leo. Ulizo hii. Sasa huyu akasema ndamjibia. Huyu mama alikuwa très vaillante, courageuse. Asubuhi nipe haki na adui yangu. Anasema shefu haiko disponible. Haiko tena kumwambia ukuye kesho. Anasema okay, hakuna shida. Anaenda. Sasa kalkile duzere inaisha na kuya hodi. Nini mama? Nipe haki yangu na adui wangu. Awala kukwambia kwamba haiko disponible. Asante baba. Asubuhi tena nakuja, hodi. Wewe mama iko sawa na wazimu.
Yangu na adui yangu.
Unachoka haraka ndio magumu yako. Haushangai na Kristo. Uko unafunga macho hivi, uko unafungua kama ilisha kuya. Baba, katika jina la Yesu nipe faranga Baba. Unaangalia na kumeso kama sisi. Wewe Mungu Muumba wa mbingu na yote Baba, unajibiaka. Usikawie Baba, usikawie. Ajibu hivyo Bwana. Wewe tulia. Wewe nyenyekea. Cha kushangaza ni kwamba hakuchoka. Na Yesu anasema, msiimaginere huyu mzalimu anafanya vile. Je, Baba yetu aliye mbinguni penye wanamlilia usiku na mchana, na anakuwa mvumilivu kwao, anasiporta kafujo yao, anasiporte makaprisi yetu, sababu yeye ni Baba. Nane.
8 inasema, nawaambia atawapa haki upesi.
Nawaambia, amen. Nifikiri utasema lile neno ni langu. Atawapa haki Rudilia, atawapa haki tena, atawapa haki upesi.
Upesi. Upesi. Upesi kabisa.
Bakuraje, wenye binti, wenye kutoke, wenye kuuzi, atawapa haki upesi.
Kabisa.
Maombi ikawa sipendi ile ya mwisho. Unaiona? Sipendi. Haiko ya leo. Ile bei haiko ya leo. Amen. Geukia leo pembeni, mwambie jifunze kuomba. Mwambie tena jifunze kuomba. Amen. Yesu akawaambia kuko vingine haiwezekani. Hai na kwa waganga wajakazi mpaka ufunge na kukesha. Ndio inawezekana. Amen. Sasa tuliabudu. Nilitaka kuruka. Nikakumbuka kama niko kwa watu. Na mgeni hachinje kuku kwa watu. Nilitaka kuruka. Nikakumbuka kuko picha niliona. Sababu wakati mganga ameona hali yangu imekuwa mbaya na mashambulizi ni mengi, niko hospitalini lakini na bunduki inanifuata, wakanitorosha. Watu wawili tu ndio walijua kwenye niko, ni bibi yangu na pastor wa kanisa mama na daktari. Wakanitia mgari, wakanibeba ku hotel pass moja. Na wakambia ba hotelier, nyinyi ndio bagarde malade, hata bibi hatumruhusu naye wasimpitie, hata ndugu hatumruhusu. Tulishapita mseini, msituone hivi. Bali ba hotelier na ndio bagarde yangu. Sisemi, sijitingizi, sikuli. Hata bibi naye kuniona ni ruhusa. Le 1er janvier 2015 nyinyi mlikula, mimi sikukula. Ni kweli hawa? Sifurahi na bibi. Sasa nikakumbuka kama mara siku tena hoteli. Mbona nyamaza? Ile sasa tulikuwa tunaimba, tulikuwa tunaanza ibada, nikakumbuka mara siku hoteli. Tu nilikumbuka hii date sawa na hii, nilikuwa nanificha. Bibi anione, watoto hawanione, marafiki hawanione, mimi mwenyewe sione nje, bwana nifungia tu. Nisisikie hata hii sauti. Tena mbali. Na mwenye atakuja mule asipige. Na sipige mlango haraka tu nashtuka mimi nafanya nini? Na mimi nakufa. Sasa leo nilikumbuka, mara siku moja mimi nataka kurudi saa hii. Haiko ya madawa. Haiko ya makondisio. Nikasema wewe ikala. Sikukumbuka kama nilikuwa nikaa. Sasa nisikuwa niko kwa watu.
Maombi. Batudanganye mengine, batoche Yesu. Atutoa mbali. Amefanya vitu vya pekee. Amen. Siku nilirudia kwangu, gari nene nitwaa kule kote. Sianza tembea, mimi naanza simama. Watoto yangu walishtuka. Bibi alishtuka. Ndugu marafiki. Wasema ni wewe hauko wewe. Lakini maisha kwa muskati. Hakuna kitu cha kuniendea. Tembea kiriku. Nachomeka mguu hivi na pale. Nikaisha nikakuwa support mato. Na mara ona mimi nisha nene. Maombi ile ya watakatifu. Geukia pembeni mwambie niombee. Huko mingine sitaweza mpaka na wewe pale. Ndio Wakristo wapendwa, mwache egoism pia. Tuombeane. Pastor ningejiombea tena, niombe vya wapi? Watu walienda milimani, watu walifunga, watu walilia, walilia. Nilimwambia ile wakati kama nikaambia Mungu, injili nataka Hosea hapo. Sitasema tena. Aseme nisiseme tena Mungu. Na unasema nisisemake. Mungu akasema ni daktari amesema. Ungali utaenda Salemu na utasema. Leo hii ninasema. Ya. Nasema. Jesus mighty Father. Samia alipendwa, wacha udhaifu maombi. Mwambie nyuma ya hapa endelea. Mwambie funga. Mwambie kesha. Mwambie jipitishe pitishe Mungu kila saa. Ni baraza imepanga tuombe. Lakini inawezekana nyuma ya hapa na wewe pekee ujidiscipline. Unasema nilipiga trans, kumbe mimi naweza. Nitakuwa napita kanisa kila siku. 30 minutes kwa magoti mimi naizibula. Ninaambia Baba kumbuka na kisha ninaenda. Ambia aliye pembeni atakushangaza. Kumbe Mungu anataka ile terme. Hakusikia anatuambia hayo. Aseme atatushangaza. Na mimi nikasema utatuchekesha. Utatuchekesha Baba. Mnikubali nisome. Nani mwanaogopa kwenda? Mwana Tshisekedi alikuwa anadhania hatutatumika leo. Uliza vipi na hatukutumika? Hatuko mkazi. Mimi tunaweza toka jasho na atumike. Ndio tuko mkazi. Haleluya. Nikwambia leo ni ile bonne occasion ya kuwapiga 5-0. Bachinga. Nasema situmiki. Ulishapita barabara. Acha niache no. Hapa tuko Bukavu. Soma hapa. Mathayo 7:11. Weka yale maandiko mzuri mzuri tu ya maombi. Mathayo 7:11. Mathayo 7 kabisa.
11. Tunasoma Injili ya Mathayo 7:11.
Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Uko nasema injili ya Yesu kama Mathayo aliandika.
Tunasoma Injili ya Mathayo kama Yesu aliandika.
Injili ya Yesu kama Mathayo aliandika.
Injili ya Yesu kama Mathayo aliandika.
Yes.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 11 twende.
11
Eyo. Ikiwa
inasema hivi: basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao?
mlio vipawa vyema wale bao.
Haleluya.
Mbona kwa sababu mwelewi? Rudini.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu,
Geukia aliye pembeni, wewe naona pana kwa bovu yako. Usimwogope, mwambie kwa mama yako naona pana. Nani mwenye haya pana mwenyewe? Nani mwenye haya panaka?
Mnanishangaza. Mnajishakia juu ya nini ninyi na Mungu? Mnaogopea Mungu nini? Mbona nyinyi wazazi mnataka kuwapatia watoto wenu? Ninyi mlio waovu, ninyi wenye dhambi, ninyi maskini. Wakati gani ulishaona mtoto anajua kama baba ni maskini? Yesu anasema mnachoka kuwapatia watoto wenu vipawa vyema. Si maframaso tu ndio wanajiulia watoto, lakini mtu anamtafutia mtoto mema. Mimi hapa niko naambia Yesu, saidia na mimi niwaweshe sasa. Usishangae nikasikia mimi naanza kuambia mlitubeba ng'ombe. Ng'ombe zinatoka kwako bila hii. Mimi nataka uwesha. Tu kila siku sasa mimi namwambia nasema wewe kwa jina la Yesu usikawe yake hapa. Wewe masomo mzuri usikawe hapa kwa. Ninawatosha kwa misingi ya jamaa ya wakawisha pale. Msifanane bashangazi yenu na bandugu yenu na baba mlogo. Ninyi mko uzao wa Ibrahimu, msikawie hapa. Sisi tulio waovu tunawapatia watoto vipawa. Kisha Mungu anauliza, ulizo ni gani la Yesu?
Anasema hivi,
Je,
basi je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao waombao?
wao ikala Baba.
Amena.
Esi kweli Mungu hatawapatia mema wale wenye wanamuombaka? Maombi ni mikono ya kupokea mahitaji. Mwanielewa? Nasema kwenu nyewe mko mnaandika, maombi ni mikono. Ambia aliye pembeni, una mahitaji na hauna mikono ya kupokea. Mkumbushe, mbingu zinajaa, mikono yako iko wapi? Mwambie vile mbingu zinajaa, mikono yako iko wapi?
Mbingu zinajaa.
Mikono yako ni maombi yenye imani. Maombi yenye Mzee Rafael, maombi inafanyaka Mungu inamtosha mbinguni yenye imani na inakutosha wewe dunia. Msikie ile tena. Maombi ya imani inafanyaka Mungu inamtosha mbingu yako, inamshusha. Na wewe inakutosha wapi? Chini mwa hii dunia ya dhambi na mashaka. Inakupandisha. Sasa Mungu anashuka na wewe unafanya nini? Unakutana na kile pale hapa hewa. Haleluya. Na unarudia ulishakuwa na kitu. Maombi inafanya kwamba mtu mmoja achukue taifa nzima kukichwa. Danieli maombi ya 21 siku kachukua taifa hili. Mbingu zikamwambia, Danieli upendwaye, tangu siku ile ulipoanza omba nikasikia na nikakutumia, lakini kulikuwa azuiaye. Kumbusha ndugu, mwambie tumeomba mimi azuiaye yupo. Tufanye hesabu. Balijibia Danieli siku ya maombi yake ngapi? Ya kwanza ndio mbingu zilijibiana. Bakapatia Gabriel abebe Daniel. Salifika mwanga kapambana na mfalme wa Ajemi Ibilisi. Sababu shetani hawezi kunyang'anya baraka, lakini anazuia baraka. Mwelewe ile. Shetani hawezi kamata vyako. Basi anakuwa kayandra kubeba vya mbinguni. Mimi anasema bali obitanikona ni bilali. Maana yake ile ni lugha ya mbinguni. Ni kusema ulikose na mimi nikose. Anasimama tu hivi katikati. Na hawezi kubeba. Hapana. Atakufundisha mimi mwambie hapana. Mesabi zinatutumia. Shetani anasema mekunyang'anya sema akimbiane hapana. Danieli aliomba siku ya kwanza na mbingu zikasikia. Sasa nini ilisaidia Danieli? Ni maombi ya siku ya kwanza au maombi iliyoendelea? Maombi iliyoendelea alijibiwa kwanza, lakini vizuio vikaingia. Mmeomba, mbingu zimesikia na majibu ni tayari, na shetani hapendi.
Priere tuna renforce ni mishale, ni moto, ni hodi, ni kufungulisha mlango haraka. Sasa ninaenda huku, Gabriel anasema nikimbie huku, shetani anasema haupiti. Anakimbia huku, anasema haupiti. Maombi ya Danieli ikaendelea. Sasa ifika siku 21, mbingu zikatuma na mkono wengine. Mbingu zikatuma na mkono wengine. Mwambie aliye pembeni, yako ni ya nguvu, havitafika bila mkono. Hamjui ile? Wakatuma Mikaeli. Malaika wao wanaheshimia oda. Hapana hivi yetu ya makanisa ya waporo. Si wote ni wazee, si wote ni wachungaji. Na utasikia president wa Korea, mimi ndio pastor anafanya nini hatuwezi fanya. Unione? Mwana mkono kwa. Nani alikuloga? Unajua Gabriel akasema nikipigana na shetani. Juu kazi yangu ilikuwa ni kufanya nini? Mimi ni messager, kazi yangu inakuwa ya kubeba. Sasa mbingu zikasema inaomba majibu ya Daniel iko special, iko ya ajabu, inaomba wakubeba na wakupigana. Ndiye uliomba hapa Yesu kuna vipese. Baba yako anaweza fanya vile uliomba maisha jours. Basi nilifanya shughuli hapa. Mnielewa? Shughuli mwenyewe basi kama niliweza. Esko bila uanza ona pua ya vile. Ya vile uko naomba. Ndio uliambia Mungu akufanyie wewe mu 30 jours. Biko mwende. Unaomba ya kidogo. Ugali na mboga. Kuya kwangu ndakujilia ile maombi moja. Usisumbue Mungu ugali na mboga. Hawezi jilia ile. Nani hawezi jilia msiba wazee hapa? Ya ugali na mboga. Pesa kilo. Sitampatia. Mbingu zikasema Daniel, kwa vile una persevere, unadumu maombi, Mikaeli shuka haraka. Maombi ya Danieli ikadeploy mpiga vita wa mbinguni, akashuka mawingu. Salishuka hivi shetani wakaonana, chote wajua salishi mbingu, akagundua akasema nakakaliu hakupigana, akasema tu neno, akamwambia Bwana wangu akukemee. Mwenzake akapiga makofi hivi na akasimama akabakia, akaambia Gabriel pesa, shuka kwenda kwa Daniel. Ya chakula watu wa kufanya mtu Hii ndio watu wa Kristo hawajui maombi. Wanajua kuombaomba tu na maneno yao. Hawajui kama ninaomba tetwalema. Mimi nasema ambia aliye pembeni bilisha kuya. Ni tetwalema inatungoya. Mungu asaidie mtu aliyefika hapa. Gabriel akamwambia Daniel, ile siku ulianza omba na Mungu akafanya nini? Mimi bwana walinizuia. Ni kwa vile ulidumu katika kuomba, walituma Mikaeli. Njoo nilipigania kanilibere. Njoo hivi nakuwe. Ambia yeye pia usiachie hapo ndaomba. Ninasoma maandiko ya kumaliza. Mimi najua kesho ningali hapa. Amen. Injili ya Yesu kama Mathayo ameiandika. Ambia aliye pembeni, maombi ni neno. Mwambie maombi haiko sauti, ni neno. 15 21 mpaka 28. Karibu kwa usomi. Maombi ni ile tunasema, hapana ile somo, mais ni parole ni tuna prononcer.
Tunasoma Injili ya Yesu Kristo kama Mathayo aliandika
Unaanza jua sasa
sura 15 21 makumi mpaka 28.
mpaka na 28.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pando za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Huyu mama akasema, ni rehemu, binti yangu anapagawa na pepo.
Na pepo.
Ambia aliye pembeni, kunyamaza ya Yesu sio kwamba hakusikia. Mwambie wewe endelea. Mwambie hata nyamaza, wewe endelea. Yesu hakumjibu neno. Wakafanya masaka. Twende.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Blokaje ya ngapi hii? Ya kwanza ni silence ya Yesu. Nikumbuke mbingu zinanyamaza. Unapiga maombi mpaka unasema sana toka hapa nitatokea. Mbingu zinasema bado. Zinanyamaza. Mimi zilifanya nini? Turu ya pili huyu mama anasema ni rehemu. Mbingu hazisemi wewe watu. Wao ndio wanasema. Bangelisema hata kama ni maneno watasema. Akamwambia Yesu, nyamazisha huyu mama anatuuzi. Waliambia Hana, mama, utaacha ulevi hata lini? Mtu mwenye anakuya omba ni wanamgeuza mlevi. Mwenye ana shida ya mtoto wa epilepsi, na wanafunzi wanasema anauzi. Mnikubali niwaambie, zamani kulikuwa imani, lakini tena inawezekana muwafanane.
Ndiyo.
Mie mchungaji wa kanisa huko unalia pale, kisha nikwambie utaacha ulevi hata lini? Utatoroka kanisa, utahama.
Sana.
Lakini Hana alijua vile nilimleta, anasema siku leo, lakini nina tatizo. Ambia aliye pembeni, vuka vikwazo vya maombi, maana majibu iko njiani. Mnajua ile ni seminari nyingine mrefu yenyewe siwezi maliza saa moja. Mvuke vikwazo vya maombi mpate majibu. Yesu ananyamaza, haiko kikwazo. Wanafunzi wanasema mrudishe, haiko kikwazo. Eli anamwambia Hana, toka huko na mlevi, haiko kikwazo. Ambia aliye pembeni, pale kwenye wanakukwazia na njoo utapokelea. Nani mtu wa imani hapa seme ndio? Uko na sio la tatu. Usitoke msalema sema basi ya wale walikwaza. Shetani anajua humu ndio utajibiwa Ndio maana anatanguliza kikwazo.
Kabisa.
Hii korale hii ishasumbua. Kumbe mbingu zishaandika juu ya hii korale nda kufanyia hiki na kile. Bale wamama wawili wanajenga imani yao wakapersevere.
24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Nikusema hivi, mimi sikujui. Uliza vipi ungesupporte juu ya Yesu wewe? Nani angesupporte mimi ate kidole nyuma? Mabiskuinye, paralysé, kikose, mayai, kuvunjikia bure. Wanageukia yule mama tu alimwambia tena, binti yangu anapagawa na pepo, Yesu nisaidie. Mama, sikutuma kwenu. Sikuwa kuya. Nilikuya tu kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Wewe ni huyu na wewe kwa miungu yenu.
Mama anainama anasema, naamini neno lako Yesu. Ambia aliye pembeni, malgré vikwazo usipoteze lengo. Usipoteze lengo. Ujihami ndio Kiswahili kule kwetu Tanzania. Ujihami. Ujisimame yako ndio Kiswahili ya Mabanga huko kwenu. Ujisimame yako unasema unikwaza usiponikwaza wewe ndio najibiwa kwako. Soma utasikia.
2:5 inasema, naye akaja akamsujudia akisema,
Yesu. Huyu mama akasema mimi najua ninakuwezaka. Ni maabudu.
Bwana, unisaidie.
Tafadhali nisaidie. Alipata miguu nisaidie. Yesu akampatia grand jeton. Ya wapi?
Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Msikie mnasoma Biblia na mnakimbia. Hata unaniabudu siko kwa chakula ya watoto siwezi ipatia umbwa. Nikumwambiaje wewe ni umbwa? Amwite kama tuko maumbwa. Si nikwambia tulikuwa kitu. Yesu ametutengeneza.
Amen.
Maumba sisi. Tulikuwa hatuna Mungu duniani. Hatuna agano, hatuna ahadi. Mama akamgeukia Yesu akamwambia, hata unanikwaza ndio wewe Yesu. Sikia ule mama.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao.
Bwana wangu, ninakubali. Ula. Sema amina.
Haleluya.
Salimia aliye pembeni, ujasiri wa ule mama ukusindikize.
Kabisa.
Kuko vitu vingine hatupati isipokuwa kwa jasho, kwa mitihani. Tumeomba na Mungu amesikia. Mesa Mungu anaangalia buzuri ya ile vitu, kapasite yake, njo maisha yako yote. Anasema inaomba utumike Bwana, utoke jasho. Mwira hivi mnamuona baba yake hakuokoka. Baba yake alikuwa wanawake wengi. Sasa ndio Mungu alifanya mchungaji alilipisha gharama. Hii mchungaji naikula hii, lakini nilipa gharama kwanza. Juu hii siku nilikuwa nasikia na misa inaanza mbele. Lakini wanasema na mbele, lakini nilipa gharama. Kabisa. Unajua kukelela. Nasema nilipa gharama. Geukia leo mwambie vyako vinahitaji gharama. Iko vipi?
Piga magoti.
Mwanamke akamwambia twende.
2:8 inasema, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Ni neno la Bwana.
Ikala.
Amen.
Ninasoma fasi moja bila maelezo mengi, kisha ninafanya maombi. Mathayo tumemaliza, Marko 7:24 mpaka 30, kisha tunaomba Mungu. Kesho asubuhi pale njoo nitaanzia inipeleke ushuti ya tatu. Lakini najua Roho wa Mungu yuko anatusaidia, yuko anatupa neema ya kuelewa. Marko, Injili ya Yesu kama Marko ameandika sura 7 aya 24 mpaka 30, nasoma kwa jina la Yesu. Akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro Sidoni, akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwambia, akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoiniki. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, wacha watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kukitupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza Hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo. Pale ndio naanzia kesho. Maombi ni neno. Ukiwa ni pero acha kusema sema sasa tunaomba. Mwambie panga maneno wewe. Hapana, baba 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 nibariki. Atakubariki nini? Baba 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 nikumbuke. Nini atakukumbuka? Atakumbuka nini? Panga maneno. Amen. Sema, tamka. Acha kuchezesha mtoto mama, sikia injili kwanza. Panga maneno. Amen. Yesu anamgeukia ule mama anamwambia, singelikuponyea mtoto, mtoto wako hangelipona, lakini vile unaniambia juu ya maneno unasema apone. Simama tuombe Mungu. Kesho tutaanzia pale. Omba tu roho ya maombi. Ambia Mungu, nipe roho ya maombi. Sababu nimesikia kwamba njoo siku ya pili na unisaidie kwayo nitimize. Nyuma ya hapo unipe kiu ya maombi. Nisaidie na mimi nipate muda wa kusema na wewe Samuel. Baba uliyeumba mbingu na nchi. Fungua kinywa chako tuombe katika jina la Yesu. Tena sisi Wakristo wa Saleme tumekuwa hapa jioni ya leo tarehe 19 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2016, tarehe ambayo watu waliogopa, Wakongomani waliogopa, ndugu zetu walio nchi jirani walituita na kutuogopea na kutuuliza vikoje, lakini umetushindia kwa maombi yetu. Maombi yetu imeigomboa nchi yetu leo, maombi yetu imetupa amani leo, maombi yetu uliisikia, maombi yetu uliijibia. Siku 30 kila kuomba tulitaja nchi yetu na ukasikia. Sasa nyuma ya hapa, tupe kiu ya maombi, tupe kiu ya maombi, tupe kiu ya maombi Baba, tusaidie kuendelea kuomba, tusaidie Baba, maombi isikome ndani yetu. Usiku tuombe, mchana tuombe. Zile hewa za ukame, za ukiwa uziondoe ndani yetu. Tupe kiu ya maombi daima, tupe kiu ya maombi, tupe kiu ya maombi kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya. Acha tusikie mzee Babula.